We need and must continue to work together for the welfare of our people and in order to keep this country united and together. Mine is to say that we reach out to you, we reach out to your supporters, and say that in any competition there will always be winners and losers. But I believe in a true democracy that Kenya is, all Kenyans are winners.
Mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu hapa studioni. Tuko naye Barak Muluka. Ni Barak kama ni Barak?
Yote ni yangu.
Yote ni sawa. Na pia tuko naye Gertrude Kiprotich. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuanze hapo kwa hiyo kauli ambayo imetolewa jana na Rais Uhuru Kenyatta, au tuseme ni Rais mteule Uhuru Kenyatta. Kuna ule uhasama ambao upo unaozingira haya matokeo ya kura yaliyotangazwa hapo jana na IEBC. Je, kwa kutoa ile kauli kwa naelekeza mkono wangu kwa Raila Odinga, ndugu yangu mkubwa, na wale wote kutoka upande wa upinzani, njooni tushirikiane tufanye kazi pamoja. Je, hapo ndio suluhu inaanza? Kwako Kiprotich, unaona hapo ndio suluhu inaanza?
Naona Uhuru ako nia mzuri. Ni ile ni kujaribu pia inaitwa kuleta ile uhusiano, cohesion that is. Na imepita masaa kadhaa, tunangojea Raila pia pengine angeongea aseme, si kusema kwamba tumesikia NASA akisema kuwa bado sisi hatujakubali matokeo.
Lakini unadhani kwa kusema hivyo, kwa kutoa kauli, kwa hotuba wakati ambapo ametuzwa na kupewa cheti katika mazingira ambayo ni tata, je, unadhani mazingira yenyewe yako tayari kupokea kauli kama hiyo, au mbinu inayostahili kutumiwa kwanza ni ipi? Bado tukiwa kwako, kabla sijakuja kwako Barak,
Hivi sasa kile ambacho Uhuru anajaribu kusema ni kuwa kwanza nikidhani Uhuru alikuwa anafikia wale supporters wa Raila. Unajua kwanza kuonyesha kuwa yeye ana hii ni siasa iliisha, sasa Kenya iendelee. Unasikia akisema sisi wote ni wana Kenya, tuendelee. Nikidhani kuwa Uhuru alikuwa anajaribu kufikia wale supporters na pia kujaribu kutuliza, sababu angenyamaza tu bila kutaja. Manake kwanza alitaja Raila na akasema my worthy opponent. Ukiona kura ambazo Raila alipata ni kura mingi zile, kumaanisha kuwa Raila na Uhuru wote ni watu ambao wako na inaitwa nini ile,
wako katika viwango sawa vile vya kisiasa, naam,
wako yeah, Sasa akimwambia kuwa sisi wote ni Wakenya na akasema tutafanya kazi pamoja, tutajadiliana, we will partner, tutaconsult, kumaanisha kuwa pia Uhuru anatambua kuwa Raila ako na
bado ako juu katika anatambulika na Wakenya walio wengi na Barak, lakini kauli ambazo zimetolewa kabla ya tangazo hilo kutolewa na baada ya tangazo hilo kutolewa, hususan na viongozi wa NASA, je, matamshi ya Raila Odinga wakati kama huu wanayatambua kweli?
ile bado ako yeah, na anatambulika na Wakenya wenzake.
Iwapo yeye binafsi hawamtambui kuwa rais ambaye amechaguliwa kwa njia ya huru na ya haki, tumesikia kile ambacho wamekisema. Je, wako tayari kupokea kauli kama hiyo kuwa tusahau, tufanye kazi pamoja, tushirikiane, nyinyi ni ndugu zangu, tujenge taifa pamoja? Je, kauli ambazo zimetolewa na hasa zile ambazo zimetolewa jioni hii zinadhihirisha kuwa wako tayari kufanya hivyo?
Tuanze kwanza kabisa na mwito wa Rais Uhuru Kenyatta. Huo mwito ukiangalia mazingira yake, tukiangalia kuwa yamejikita katika mazingira ya aina gani kisiasa, ni mwito ambao wasomi wanaweza kuandikia arafa nzima, arafa ya kisomi, kwa sababu ina pembe nyingi sana. Kwa upande mmoja ni kama kweli anamwelekezea au anamnyoroshea Raila Odinga na wafuasi wake mkono wa heri, mkono wa urafiki, mkono wa kusema njoo karibia kakangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja Tujenge taifa, akiwa kama kiongozi wa taifa, na nafikiri tusimuite tu eti ni rais mteule, yeye ni rais. Sheria za taifa hili zasema kuwa yule ambaye alikuwa rais ataendelea kuhudumu katika huo wadhifa hadi wakati ambapo atakapoapishwa rais aliye mteule aliyechaguliwa. Kwa hivyo yeye amevaa hizo kofia zote mbili kwa wakati mmoja, anamwambia njoo. Pia kwa upande mwingine inaweza kuwa ni kama kuweza kutoa mwito kwa wafuasi wa Raila Odinga na kama kuwapoza nyoyo na kuambia kuwa msifikiri kuwa tutawaacha nje, njooni, tuwe pamoja, twende sisi sote mbele, tupige hatua zinazostahili. Kwa upande wa tatu, anaweza kuwa anawalenga wale viongozi ambao wamechaguliwa, na nafikiri kuwa wakati fulani alitaja moja kwa moja kuwa nawapongeza viongozi ambao wamechaguliwa kwa tiketi za NASA na wale wengineo, na ninaomba njooni tuje tufanye kazi kwa pamoja. Kwanza ijulikane kuwa Rais Uhuru Kenyatta ni rais ambaye sasa ataingia kwa muhula ule wa lala salama, na mambo ya siasa mtiririko wake huwa na maajabu mengi sana. Utafika kule bungeni upate naibu wa rais William Ruto anatafuta sasa yeye uungwaji wa mkono, haijulikani kuwa wale wajumbe katika bunge wataanza kuingia katika mistari ya aina gani na kuelekea vipi. Hivyo ukiwa rais utakuwa na sheria ambazo unataka kuzipitisha, miswada ambayo unataka kuipitisha. Huenda kwa wakati huu una wingi wa wajumbe ambao ni wajumbe wateule, lakini mfikapo huko ukweli wa mambo huenda ukabadili taswira yake. Hivyo basi ni vizuri uanze mapema. Lakini jambo lingine la muhimu sana ni kwa kitu tunachokiona na nikikikita katika misingi ya swali lako, ni kitu ambacho tunaweza kukitaja kama intifada. Twajua kuwa tumekuwa na kile kitu ambacho
Unacheka kwa sababu unaona sasa nimeshtuka, sijui ni Kiingereza, ni Kiswahili, ni Kiarabu, unatumia lugha gani? Naam.
Intifada. Intifada imetoka kule Uarabuni. Nafikiri ilianza kutumika mara ya kwanza mwaka 52 wakati ambapo Wapalestina waliingia mitaani kujitetea, kuona kuwa wamefinywa sana na Wayahudi wa Israeli, wakawa wanaanza misukosuko na mitetemeko na misisimuko ambayo tangu mwaka wa 1952 kufikia leo bado inaendelea na imekuwa katika sura mbalimbali ambayo inaitwa Palestinian Intifada. Hapa hivi kuna kiasi fulani ambacho tunaona kitu ambacho tunaweza kukiita the Luo Intifada, kwa sababu umeona vile ambavyo wanazungumzia, na unajua tunazungumzia mambo kwa njia ya kuficha ficha. Wakati fulani inakuwa ni vizuri tuweze kuweka vitu katika misingi thabiti. Kuwa utaona Kisumu, kule Siaya, kule Migori, kwingineko, alafu kija hapa Nairobi kitu ambacho tuweza kukiita Luo Diaspora, sana sana ndio wahusika. Kuna kitu ambacho kinaitwa Luo Intifada, na kiongozi ambaye yuwaweza akaja wakati huu akawaambia, ndugu zanguni, tulieni, kuwe na utulivu, tufuate haya mambo ingawa tumeumia sana, ni Raila Amolo Odinga. Ukimwona James Orengo ambaye nilimzungumzia hapo mbeleni na nikasema kuwa yuwazungumza kwa mafumbo, yuwazungumza kutoka pande zote mbili za kinywa chake. Hata wakati mwingine usipomsikiza kwa makini uweze kuelewa ni nini ambacho anakisema. Yu amwangalia Raila Odinga amekuwa mchovu na uchovu wake wa aina fulani. Umemwona hata wakati ambapo amekuwa akizungumza kwenye runinga amekuwa mchovu, mchovu wa mwili na mchovu wa njia nyinginezo. Hata kule kujieleza akawa hajielezi wakati mwingine kwa ufasaha unaostahili na ule ambao tuliweza kumjua, na hata hoja wakati mwingine zinamponyoka uka Anza kuangalia ni nini. Kuna wengi tu ambao nyakati kama hizi nao wanaona nyufa na nafasi za kuweza kupenyezea, nao wakajikita katika upeo mpya wa viongozi. Wakati mwingine husemekana kuwa ukiwa na marafiki wa aina fulani hata hustahili uwe na maadui, kwa sababu watu kama James Orengo wangeweza kutoa ushauri wa busara, wakamwambia Raila Odinga, baba, kwa sababu wao muita baba, baba, tumeweza kuumia, tumeweza kuathirika, lakini twajua kuwa makosa mawili hayasahihishi hali iliyopo. Peane nafasi, wamalize kutumia asasi za kitaifa, wamalize kufikia ukingo wa haya mambo yanayotokea. Kwa hivyo kwa upande huo ni Raila Odinga atoke tu, twajua ameumia. Mimi kama Baraka nilimpigia kura kwa sababu niliona kuwa anafaa kupigiwa kura, na nikiwa kama mojawapo wale tuliompigia kura, ninaona kuwa amepoteza na mimi nimepoteza na yeye, na kuna wengi tu ambao wanaona wamepoteza na yeye, lakini ni lazima ajiulize huu umwagikaji wa damu unaojitokeza wakati huu ni umwagikaji wa damu wa kutafuta kipi? Kama ni intifada, intifada lazima iwe na mkiongozi, lazima iwe na vifaa, lazima iwe na mwelekeo kamili, lazima iwe na wakati ambao inatarajiwa kuwa itafikia wakati fulani tuwe tumepata kitu fulani. Je, huu ni uzushi tu na migomo ambayo tunaiona mitaani na ambayo itaishia tu na kupotea kwa maisha ya watu na mali, au ni kitu ambacho hiyo njia ambayo imechukuliwa itaweza kuleta amani ambayo tunaitarajia? Huu ni upande mmoja. Upande wa pili, Rais Uhuru Kenyatta lazima ajue kuna watu ambao wanaumia, wana vidonda, wana majeraha, jeraha ya moyo, na jeraha la moyo ni kitu kichungu sana. Wana chembe cha moyo, vyembe vya moyo vinawauma. Ambie naye pia wafuasi wake wawe wakarimu katika ushindi wao. Kuna aina ya madharau, kuna kiasi cha kiburi ambacho kinazidi, na wale wengine wanaoumia wanasema sawa, kama mmetushinda katika uchaguzi, basi njooni tena mtushinde katika njia nyinginezo. Azungumze na yeye na wafuasi wake, na anaposema vitu kama kwamba njooni tufanye kazi pamoja, aonyeshe kwa vitendo, sio kwa mazungumzo na maneno. Tunajue kuwa yeye akiwa rais amechangia kutufikisha hapa mahali ambapo ametufikisha, wakati ambapo alikuwa akitembea akiomba kura, akimkejeli Raila Odinga, akimuita Kimodo, akimuita Mgoroki, akiambia watu hiki kimzee tukitoe kiende. Hata watu wakati wametoka kwenye jumba la kimataifa la mikutano la Kenyatta wamekuwa wakisema Raila must go. Vitu kama hivyo, je, vinaweza kuleta uwiano wa kitaifa? Kwa hivyo hawa viongozi wawili, wakati wa kuonyesha uongozi ni sasa.
Napokuruhusu meze mate, mambo mawili ambayo nimeyatoa kwa kile ambacho umekisema. Kuna wale ambao wanaona hii sasa ni nafasi ya kujipanga kwa siku za usoni. Umetutajia pale Ruto, umetutajia pale Orengo. Na la pili ambalo limejitokeza ni kuhusu suluhu ipo mikononi mwa nani utata huu unapoendelea kuongezeka. Napokuruhusu meze mate, tuje kwake wakili. Kando na kupata suluhu ya kisiasa, je, suluhu ya kisheria ambayo ipo kwa sasa ni ipi?
Hapa kuna suluhu kwa kwanza kwa Raila na vinara wake, na pia suluhu kwa wale wafuasi wa Raila. Tukikuja kwa Raila, suluhu kama vile Orengo ametuambia ni kuwa hawawezi kimbia kotini tu, kwanza wata make sure wame exhaust means zingine za kutatua ili shida ambalo wako nalo. Tukikuja kwa wafuasi, suluhu sio kwenda barabarani. Kuna suluhu pia ya kutumia wale wabunge wenu Ambao mliwachagua sasa kuact kama check and balance kwa serikali. Sio lazima pia, sababu ukiona katika bunge tuko na national government na county government. Sasa naona na kila huko watu wa wafuasi wa Raila, hata kama Raila hajashinda, bado wako na ushawishi katika kaunti na katika serikali kuu kupitia kwa wabunge, kwa maseneta, yeah.
Na watumie hiyo nafasi pia kueneza ushawishi wao katika kuhakikisha kwamba serikali inawajibika kwa kuleta labda mijadala na miswada. Hizi nguvu za kisheria. Kwa hivyo, kwa mfano, iwapo hawajaridhika, wakili Orengo na kuna mawakili wengi katika NASA na Raila Odinga, je, ni hatua zipi ambazo wanastahili kuchukua sasa? Kwa sababu tunajua kuna kile kipindi cha siku 7 cha kuwasilisha kesi mahakamani. Ni hatua zipi ambazo wanastahili kuwa wanazichukua sasa kisheria katika kusuluhisha lile swala ambalo wanadai kwamba halijasuluhishwa na IEBC?